Ndugu mtazamaji, kwa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, karibu tena leo hii kutoka Jorem Trading Company. Leo hii tutakuletea mada nyingine pendwa kabisa ya vifaa vya kuokolea maisha ndani ya meli. Kama tulivyodaa katika vipindi vya nyuma, tulipitia na tukaona ni vifaa vipi ambavyo vinatumika katika kujiokolea ndani ya chombo au ndani ya meli. Hebu tujaribu kujikumbusha vipindi vyetu vya nyuma, tuliona vifaa hivyo ama tunasema LSA, Life Saving Appliances on Board. Tukazungumzia vifaa hivyo ni life jacket, tukazungumzia life ring, tukasema kuna lifeboat, kuna life raft, kuna HRU ama hydrostatic release unit, kuna TPA ama tunasema ni thermal protective aid, kuna immersion suit, kuna life ring apparatus, kuna EPIRB, kuna salti na kadhalika. Lakini leo hii tunajifunza kifaa kingine cha kuokolea maisha kinaitwa life ring ama life buoy. Sasa hebu twende tuangalie vifaa. Kama unakumbuka, tuliona matumizi ya life jacket ama kazi ya life jacket katika vyombo ambavyo vinafunika majini, ambavyo ni life jacket ngapi zinatakiwa ziwepo. Lakini leo hii hebu tuangalie tena vifaa vya kujiokolea ndani ya meli, life ring ama life buoy. Hiki kwanza kabisa, life ring ni kifaa cha kuokolea maisha ndani ya meli, jambo la kwanza kabisa. Lakini life ring ina kazi gani? Life ring ni boya ambalo linamwezesha mtu kuweza kuokoa maisha yake asiweze kuzama ndani ya maji. Life ring tunasema ni boya lenye kumwezesha kumuokoa mtu aliyetumbukia ndani ya maji, ama wanasema man overboard. In case kwamba mtu katumbukia ndani ya maji, tutatumia life ring ama life buoy kumrushia ili aweze ule mtu kuelea, aweze kusurvive. Tunasema life ring ni moja kati ya vifaa vya kuokolea maisha ndani ya chombo ambao tunasema LSA ama life saving appliance on board. Lakini vile vile life ring ni inamfanya muokolewaji kuelea pindi akilikumbatia. Ukichukua ile life ring letu ukalikumbatia, itakufanya uweze kuelea. Huu ndio muhimu wa life ring ama life buoy. Lakini life ring yenyewe tunaitumia wakati wa dharura, hatuwezi kutumia pasipokuwa na dharura. In case kwamba mtu ameoverboard ndani ya maji katika chombo chetu, meli inaelekea labda Zanzibar, meli inaelekea labda Pemba, bahati mbaya mtu ameoverboard ndani ya maji, au abiria au mfanyakazi wa chomboni. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa tunamrushia life ring. Life ring inawekwa katika chombo mahali ambapo rahisi kuchukua na kuweza kumsaidia mtu. Hizi life ring ama life buoy katika meli ama katika vyombo vya majini huwa inawekwa sehemu ambapo ni rahisi kuweza kuchukua na kuweza kumrushia yule mtu ambaye overboard na kuweza kulikumbatia lile boya na kuweza kusurvive. Lengo kubwa katika kipindi chetu tunasema ni kuhakikisha ni kujifunza ni namna gani ya kuweza kujiokoa mimi binafsi, kumuokoa mwenzangu na kuokoa na chombo. Life ring inawekwa pembeni mwa meli na pia nyuma ya meli. Hizi life ring uwekaji wake itawekwa mbele ya meli, pembeni mwa meli ship sides, na vile vile katika wings za bridge, chumba cha uongozi ya meli kwa nje zitawekwa hizi life ring ama life buoy kwa ajili, lengo ni nini? Basi kwa ajili ya kuokolea maisha. Chombo chenye mita zaidi ya 19.8 kinatakiwa kiwe na life rings zisizopungua at least tatu. Hizi ni mahitajio kwamba at least chombo chote ambacho kisichokuwa chini ya mita 19.8 at least kisipungue hizi life ring ndani ya chombo hicho sipungue tatu. Lakini chombo chochote kinachosafiri kinatakiwa kuwa na life ring yenye rangi ya orange. Hiyo ni mambo unakumbushwa kwamba hivi katika vyombo vya baharini, katika chombo cha majini, meli kwa ujumla, life ring zake zinakuwa ni rangi ya orange. Lakini haitoshi, upana wa ndani wa ile life ring yetu ndani ni duara, kumbuka. Ule upana wa ndani ni milimita, so ni milimita 400 na upana wa nje ni milimita 800. Ule upana wa nje duara zima ni milimita 800. Na unakumbushwa kila life ring imefungwa kamba isiyopungua mita 30, isiwe chini ya mita 30 ama zaidi, sio haina tatizo. Lakini nasema kwamba life ring moja inafungwa kamba ambayo isiyopungua urefu wa mita 30. Na life ring ina uzito kati ya kilogramu 2.5 ama kilogramu 4.5. Hizo ni uzito wa hizo life ring zetu ama life buoy ambazo tunatumia katika vyombo vyetu. Life ring imeandikwa kwa herufi kubwa jina la meli na jina la mahali iliposajiliwa, tunasema port of registry ama name of ship. Jina la meli itaandikwa katika ile life ring yetu pamoja na port of registry. Zinawekwa mahali ambapo ni rahisi kuweza kuichukua na kukimbia kuweza kumrushia mtu aliye overboard.
Life ring ipo life ring ya kawaida ambayo tunaita ordinary life ring, hizi life ring za kawaida, lakini vile vile kuna life ring yenye kamba, inaita life ring with a line, inakuwa na kamba. Haitoshi, pia kunakuwa na life ring ambayo ina taa na kuna life ring ambayo ina smoke signal ambayo hiyo pia na kwa ajili ya kufanya marking. Kwa hiyo kuna life ring za namna hiyo ambayo tunaweza kukutana nazo katika vyombo. Ndugu mtazamaji, basi tunasema hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha Life Ring ama Life Buoy. Tunakukumbusha kwamba nini tumepitia. Tunasema kwamba katika ule mwendelezo wetu wa vipindi vya vifaa vya kuokolea maisha ndani ya meli, LIFE SAVING APPLIANCES, tuliona tukasema tuliona life jacket, lakini sasa leo hii tumeona life ring. Life ring ni nini? Tunasema life ring ni kifaa cha kuweza kufanya mtu kuweza kuelea muda wote, lakini ni boya ambalo tunamrushia mtu ambaye amezama kwenye maji ama ametumbukia kwenye maji. Lakini life ring hizo pia kuna life ring yenye kamba. Tumesema kwamba life ring isipungue, kamba yake isipungue at least mita 30 urefu wa ile kamba. Huo ndio mwisho wa kipindi chetu na sina mengi, tunasema ulikuwa na mimi ndugu mtazamaji Captain Josiah Mwakibuja kutoka kampuni ya Jore Trading Company na kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Karibu sana mtazamaji kuweza kujifunza, ila usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele uweze kupata mwendelezo wa vipindi vyetu vya mara kwa mara, na kama umependa kipindi chetu basi usisahau kubonyeza like. Asante.